Shangwe za wananchi wa kitongoji cha Dodoma Chimbo kilichopo katika kata ya Mundindi wilayani Ludewa mkoani Njombe, ambao wanafurahia uzinduzi wa zahanati katika kitongoji hiki. Inaenda kuhudumia wananchi zaidi ya 5,000 ambapo awali walikuwa wakipata tabu kwa kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 13 kufuata huduma hiyo ya afya, lakini sasa huduma hiyo watakwenda kuipata hapa. Uzinduzi huu umezinduliwa na mkuu wa wilaya ya Ludewa Victoria Mwanziva, ambaye aliongozana na viongozi mbalimbali wa chama na serikali, na sasa kituo hiki kimekamilika pamoja na vifaa tiba vyake kwa ajili ya kwenda kutoa huduma. Nakuletea taarifa hii kutoka mkoani Njombe ni mimi Shukran Kaogo wa Wasafi Media, lakini nyuma ya kamera tunaye Damian Kunambi.
Wamama hapa Chimboni tumepata shida sana, wamama kujifungulia njiani na watoto kufia njiani, kurudi mikono mitupu, wagonjwa kupata homa, tutoke hapa labda tupate msaada, kufia njiani ni majeruhi, tunarudi na majeruhi. Tunashukuru sana ndugu mama Mheshimiwa Samia kwa jitihada zako ulizozifanya na viongozi wote mbalimbali, bila kumsahau mwenyekiti wangu wa kitongoji Aki Mshega kwa kupambana nasi wananchi kwa kuwekana lock up masaa 24, na tulikuwa tunamtukia sana. Leo tuna furaha kubwa sana sana na za dhati. Tunajua Mama Samia kwa msaada wako na jitihada zako na sisi wenyewe kwa nguvu zetu zote kwa pamoja tutafanya kazi kama tulivyoagiza kwa leo, tutakapoagiza kwa chochote tutafanya. Tunasema asante, hatuna mengi ya kushukuru.
Napenda sana kutoa shukrani kwa mheshimiwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutusaidia pale tulipokuwa tayari. Naona mzigo ulikuwa umeshanielemea kwa kitongoji changu, kwa jengo hili lilipokuwa limefikia. Ni kweli wananchi wamepambana, mama yetu mpendwa, rais wetu mpendwa, mpenda wanyonge, ametuona sisi tuliko vichama, akasema ngoja niwasaidie hawa wanangu. Kweli natoa shukrani za dhati sana, kwa dhati kabisa. Na washukuru wananchi. Ni kweli mlikuwa mnanilaumu sana, leo hii mmeona waganga hao. Ni sawa kabisa kwamba mmenilaumu, tumeshikana, tumewekana ndani, lakini matunda hayo tumefanya nini? Lakini sasa hata kama tulikuwa tunashikana, matunda si hayo. Tumeokoa watoto wasife, tumeokoa mama wasife, wasipate matatizo. Kutoka kijiji cha Amani mpaka hapa kwenye zahanati ni kilomita 13. Ni nyingi. Lakini sasa tatizo ukizingatia kwamba leo hii kwanza hawa wananchi wanateseka sana. Kila mwaka ni lazima achimbe barabara, kila mwaka lazima achimbe barabara. Hata hivyo kifuku napo hapatapitika, lakini kwa sasa hivi najua mama watakuwa wamepata nafuu. Mtuachie sisi wanaume tupambane na mambo mengine, lakini uchimbaji wa barabara utakuwa hapo hapo. Ombi langu msikate tamaa kwa sababu zahanati tayari tusichimbe barabara. Hapana, tutakosa dawa, zitashindwa kufika hapa. Lakini ombi hili, jengo limejengwa, lina vifaa kila kitu, kwa sababu tulikuwa mwanzo mwisho, tumeanza tumemaliza hapo. Ofisi ya jimbo imenisaidia sana.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, anasisitiza sana juu ya utoaji bora wa huduma kwa wananchi, na hakika tunafanya hii kazi kwa vitendo. Hongereni sote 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 sote. Tunamshukuru sana kwa mchango wake mkubwa, ametupatia fedha milioni 50 kuweza kukamilisha zahanati hii ya Chimbo iliyopo katika kijiji cha Amani, kata ya Mundindi hapa wilayani Ludewa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kufika maeneo yasiyofikika. Leo hii tunazindua zahanati kwenye kitongoji cha Chimbo. Tunampa ahadi gani Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan? Mitano tena, wote tuseme mitano tena. Tunampa ahadi gani Mheshimiwa Mbunge Kamonga? Mitano tena. Tunampa ahadi gani Mheshimiwa Diwani? Simama jamani. Mitano tena. Mafiga matatu. Mheshimiwa Diwani Wazi Mgina, Mheshimiwa Mbunge Kamonga, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ili kazi ziendelee. Nyie hamuoni maendeleo? Na tunahitaji yaendelee kuwepo, tunahitaji viongozi wetu hawa tuwape nguvu ili tuweze kuvuka. 2025 ni mwendo wa tiki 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 kijani. Imeisha. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka mkazo na nguvu kubwa sana kwenye sekta ya afya wilayani Ludewa.
Kwenye wilaya ya Ludewa, tukianza na hapa Chimbo tulipo, tumepewa milioni 50 kukamilisha zahanati, lakini tumepewa milioni 500 ya kukamilisha kituo cha afya Mundindi. Hapo hapo tumepewa milioni 900 ya kukamilisha hospitali ya wilaya, kufanya maboresho ya mawodi, ya bohari letu la dawa, lakini la chumba kubwa la mionzi. Huo ni uwekezaji wa zaidi ya bilioni 1.5 ambao umeletwa wilayani Ludewa kwa njia mbalimbali. Lakini pia hapa kuna zaidi ya milioni 200 imetolewa kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati za Chimbo, Mkiu na Kimilembe, ambazo leo hii wananchi wanajivunia kupata huduma, lakini ni kutokana na jicho la huruma la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kubwa, tunashukuru kwa miradi yote ya maendeleo inayofanyika wilayani Ludewa. Nyinyi ni mashahidi, haswa katika kata yetu ya Mundindi. Viongozi wamesema, na mimi nazidi kushukuru kwa jinsi ambavyo wananchi mnakuwa mstari wa mbele kujitokeza kuchangia nguvu kazi kwenye miradi hii. Laiti kama leo mngesema tunasubiri tuletewe hela watengeneze wenyewe kwa, lakini mkasema hapana, tunajitolea nguvu zetu ili tukamilishe miradi kwa wepesi na kwa haraka zaidi. Nawapongeza sana sana kwa hilo. Naomba tuwape ushirikiano watoa huduma wetu hawa, naomba tuwalinde kwa wivu mkubwa, lakini na nyinyi watoa huduma wa afya tunaomba mtoe huduma bora, hata kama kweli mna mzigo mkubwa, kwa maana ya wananchi wengi wanawategemea nyinyi, kuweni na kauli nzuri, fuateni yale mlioelekezwa mlipokuwa mnapata visomo vyenu, sasa mje kuvifanya kwenye practical. Huduma bora, kauli nzuri, na sisi tupo na nyinyi sana, ndio maana leo tupo hapa.
Tumezoea na kusikia zahanati, maana yake unamaanisha kijiji. Ukisikia kituo cha afya unamaanisha kata. Ukisikia hospitali unamaanisha wilaya. Lakini leo kwa mara ya kwanza katika umri wangu wa kufanya kazi nashuhudia uzinduzi wa zahanati kwenye kitongoji. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jambo hili sio jambo jepesi. Ni jambo ambalo ni lazima sana tuwashukuru sana wananchi wa kitongoji hiki. Mimi nafikiri hawa wametoa mfano kwa Tanzania nzima kwamba kitongoji kama kiko mbali na huduma kinaweza kikaanza chenyewe kwa nguvu zake kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge mpaka kufikia walipofikia, na serikali kuu nayo ikaja kuleta fedha kwa ajili ya kumalizia zahanati, na hatimaye leo mkuu wa wilaya unakuja leo kuzindua ili huduma zianze kutolewa. Mimi nawapongezeni sana wananchi. Akina mama, mama ndio mlezi wa familia. Kila anachokifanya mama huwa anakifanya kwa dhati, kutoka ndani ya roho yake, huwa haigizi. Ndio maana tunamuona hata Mheshimiwa Rais katikati hapa yamepita mambo mengi, lakini unamuona kabisa Mheshimiwa Rais katulia, ameendelea kufikiri habari ya kutafuta fedha ili wananchi wa nchi hii, kila palipo na mradi Mama Samia unamuona. Leo tumemuona Mama Samia hapa kwenye hii zahanati. Ukienda Mundindi kuna sekondari, Mama Samia unamuona kapiga mabweni 4, madarasa 9 kwenye Mundindi sekondari. Unamuona kabisa Mama Samia. Mama Samia unamuona kata ya Mundindi unakikuta kituo cha afya. Mama Samia unamuona kaingiza fedha. Mama Samia anahangaika na mabarabara. Mama Samia anahangaika na, yaani unamuona kabisa Mama Samia kwenye wilaya yetu ya Ludewa amedhamiria kwa dhati kuhakikisha kwamba Ludewa inapiga hatua kubwa kuliko kipindi cha nyuma. Na imani tuendelee kumwombea Mama Samia ndani ya kipindi hiki atakachomaliza na ndani ya miaka 5 ijayo Ludewa itabadilika sana. Yaani mioyo yetu na akili yetu yote sisi wana Ludewa tumewekeza kwa Mama Samia ili atutoe tulipo, atupeleke mahala ambapo patakuwa na mafanikio makubwa sana.
Piga makofi.
Nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge.
Mimi mara nyingi nikikaa mahala huwa najitahidi sana kuteta. Kuna hela za jimbo zimeingia nyingi sana hapa. Kila wananchi walipokimbia mahala fulani, hela ya jimbo inaingia. Kila ilipoenda mahala fulani, hela ya jimbo inaingia. Mheshimiwa mbunge akaleta mpaka mifuko 80 akawaletea hapa ili muweze kupiga lipu na kuliona jengo linaanza kubadilika. Tumpongeze sana Mheshimiwa Kamonga. Mheshimiwa Kamonga anafanya kazi kubwa sana kwenye wilaya yetu. Kila unakoenda naye Kamonga unamuona. Hakuna mahala utaenda Kamonga hajagusa mradi wa jamii unaoendelea. Kila mara Kamonga utamkuta. Kwa hiyo tunampongeza sana na nyinyi muendelee kumwombea.
Tulianza hapa kidogo kidogo, tukasema twendeni jamani, serikali itatukuta mbele. Na niwapongezeni sana, mmekuwa na moyo mzuri sana. Na nafikiri kwenye mambo mengine tutaenda vizuri. Leo hii mnaanza kupata huduma hapa ya dawa, sio jambo dogo hili. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tulikubaliana kwamba kwa sababu huku ni mbali, zahanati ni kipaumbele. Jambo la pili ni shule. Limekuja na swala la umeme. Mheshimiwa Mbunge anaendelea kushughulikia, kwa pamoja tunashirikiana kuhakikisha umeme unafika huku. Kuna watu walishafika huku, nafikiri mliwaona. Ndio. Tumeshakuja na meneja wa TARURA huku kwa ajili ya hiyo barabara kuingiza kwenye mtandao wa TARURA. Imeshapelekwa maombi, kwa hiyo tunasubiri majibu yakirudi ili na yenyewe ianze kutengewa fedha. Mheshimiwa mbunge anasema yeye anaendelea na vikao, yupo kwenye ziara. Ila amesema kwa sababu tulishakubaliana, yeye yupo tayari kutafuta bati za madarasa mawili. Kwa hayo amesema niwaambieni, na zoezi hilo tulianze mwaka huu ili tuwezeke madarasa yetu, tuendelee na shughuli nyingine.
Lakini mimi na mambo kama mawili. La kwanza, nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutoa fedha za ruzuku milioni 50 ambazo zimeweza kufanya kazi kubwa ambayo tumeiona na zahanati yetu imekamilika. Lakini pia niwashukuru sana wananchi wa kitongoji hiki. Kwa kweli nimefanya kazi kubwa sana. Mimi nimeshafika hapa mara kadhaa, tunakutana na mwenyekiti wa kitongoji, kazi iliyofanyika ni kubwa sana. Na sisi kama halmashauri kwa kweli tunawapongeza sana. Naomba tujipigie makofi. Lakini pia kama nilivyosema wenzangu, sisi hiki kitongoji tunakichukulia kama kitongoji cha mfano. Tutakapokuwa kwenye vikao vyetu halmashauri, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakuwa tunasema kumbe vitu vinawezekana. Wananchi wakijitoa, serikali pia inaweza ikafanyaje, ikawapa support. Lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge, kama ambavyo alivyosema. Mheshimiwa mbunge wetu anafanya kazi kubwa sana. Na niwaambie tu, mimi pale ofisini tunapata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa Mheshimiwa mbunge. Na ndio maana tunaona hivi vitu vinatokea. Havitokei kwa bahati mbaya. Hivi vitu vinatokea kwa sababu tuna ushirikiano mzuri na Mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo niombe sana tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa mbunge, na yeye yuko kazini siku zote. Lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa diwani wa kata hii ambaye yuko hapa. Mheshimiwa diwani ni diwani wenu wa kata hii, lakini tukiwa halmashauri pale ni kiongozi wetu, ni mwenyekiti wa halmashauri. Ni kiongozi ambaye anatuongoza vizuri halmashauri na utulivu, tunafanya kazi katika hali ya utulivu.
Huduma ambazo zitakuwa zinatolewa hapa zitakuwa nyingi. Huduma ya kwanza kabisa ni huduma ya matibabu kwa wagonjwa wa nje. Nikisema wagonjwa wa nje, maana yake ni wale wagonjwa ambao wanafika hapa, anamuona daktari, anampima, baadaye anaandikiwa vipimo, anapatiwa dawa, anarudi nyumbani. Hiyo ni huduma ya kwanza. Maana yake magonjwa kama malaria, UTI, typhoid za kawaida, ugonjwa aina yote ile, mtu anakuja anapatiwa huduma, anarudi zake nyumbani. Lakini kwa wale ambao watahitaji uangalizi maalum, kwa sababu kuna baadhi ya magonjwa ambayo mtu kutokana na jiografia pia mtu hawezi kuja na kurudi. Kwa hiyo tumetenga chumba pale maalum kwa ajili ya kumpatia dawa chini ya uangalizi. Lakini huduma nyingine ya pili ni huduma za wazazi. Lakini huduma nyingine ambazo tutakuwa tunatoa ni pamoja na huduma za chanjo. Chanjo nazo zitakuwa bure. Lakini huduma nyingine kama tulivyozungumza awali ni huduma ya matibabu ya wagonjwa ambao wanaishi na maambukizi ya VVU. Dawa zile nazo ni bure, nazo tayari zipo.